Wa Kenya tumehusika sana tena, kwa sababu hizi meli zote zimeshikwa tano. Kama sisi wa Kenya, wale jamaa wangeshika, hawana nguvu, na meli zenyewe ni ndefu, ziko juu, zenyewe zimedischarge, hawana nguvu kushika ile ngazi, kwa sababu hizo ngazi wanatumia ni za chuma. Mimi ndio nawekea ngazi juu, wanapanda juu, wanashika meli. Sasa tulikuwa tunashika zile meli, tukashika meli nyingine ya pili, tukapeleka Somali. Wakasema sasa tumeshika hiyo, mpaka tushike nyingine ya bonus ndio tuachilie. Tukaja tukashika ya tatu tena. Ile ya tatu kuna mabaharia wawili waliuawa ndani, kwa vile walijaribu kupigana na wale ma pirates. Tukarudi peleka Somali. Meli ya nne tulipokwenda tukashika siku hiyo usiku, tukifika meli moja ilikuwa ina wanajeshi ndani, wakatupigia marisasi, wakatufuatilia marisasi, kabidi wakaogopa wale Somali, tukarudi mpaka melini. Kurudi kesho yake tukaona meli nyingine tena, tukashukisha boti tukaenda tukaikamata. Sasa meli zikawa zimefika nne. Kila tukifika Somalia wanatuambia kuwa watatuachilia tu, na miezi inaenda tu mpaka imefika miezi 6, wanatutumia sisi kupandisha zile boti zao, kuwabebea mafuta kutoka ufuoni tukiweka kwa boti, tukishuka nao tukaenda kwa meli wakishika sisi ndio pia wanatuambia tuambie wale watu walale chini, sisi ndio tena kama matranslator, kila kitu tunaongea kwa sababu wanaona sisi tunaelewa Kizungu. Tukashika meli ya tano. Meli ya tano pia kaua mabaharia wawili wa Sri Lanka, meli ya Sri Lanka hiyo. Ndio tulipokwenda nao mpaka Somalia, wakatuambia sasa tumefanya kazi nzuri, wameshukuru kazi yetu. Sasa kwa vile sisi ni Wakenya, sisi ni maskini, watatuachilia. Wakatupatia satellite phone kwa sababu wanatembea nazo na satellite phone na GPS zile za kuangalia position ya meli. Ni watu wako organized, wanajua kusafisha zile bunduki wenyewe, wanajua kucontrol meli, engine ikiwa na matatizo wanajua kutengeza.
Kwa hivyo nasema nyinyi kama mateka mlihusika kuteka nyele.
Kwa sababu kama sisi kushika zile meli hatungeachiliwa. Kama hatungeshika hizo meli tano hatungeachiliwa, kwa sababu hakuna pesa iliyolipwa kama ridhaa ile ransom kulipwa, kwa sababu alitaka 6 million wakapunguza mpaka 3 million na hawakupewa. Kwa hivyo sisi tumesweat, sisi sweat yetu nimefanya ile meli ikaachiliwa na yule mzigo tulikuwa nao ndani wa samaki 45 tons. Kwa hivyo kama hatungeshika zile meli tano hawangetuachilia, kwa sababu walikuwa wanadai pesa. Kama pesa hakuna, ni tushike meli. Ndio maana tukajitolea sisi muhanga tushike hizo meli ndio tununue freedom yetu.
Kwa hivyo mliteka meli ngapi ndio nyinyi mwachiliwe?
Sisi tumeteka nyara meli tano ambazo tumeziacha Somali kule, na mimi katika hizo meli tano moja ni ya samaki saizi kubwa inaitwa Mortez Fishing Company ambapo register ni Iran. Sasa wale mapirates ndio wanaitumia kama mothership baada ya kuachia iye, ndio wamechukua ile, sasa wanaitumia kushika meli zingine. Kwa hivyo kama hatungeshika hizi meli tano sisi hatungeachiliwa, na kama ransom ingelipwa pia tungekuwa tuliachiliwa kitambo, na hizi meli zingine hatungeshika, na hao watu hawangeuawa kwenye zile meli na hao mapirates.
Labda mlishika sehemu gani?
Meli moja tumeshika Kenya na tano tukaziambush Kenya. Seychelles tumeambush meli 27 na tukashika meli nne.